Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Mpendwa mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nami kwa mara nyingine katika Mpasua Msonobari TV. Timu ya Sevilla FC ya Uhispaniola hiyo jana Mei 23 mwaka 2019 ilionyesha comeback ya kipekee kwa kweli, kutoka nyuma kwa magoli mawili hadi 2-1, kisha 3-1 wakiwa bado nyuma, kisha 3-2 wakianza kupanda, halafu 4-2 wakizidishiwa kibarua cha kuwafikia Wanasimba, kisha 4-3, halafu wakasawazisha, hali ikawa ni 4-4 na hatimaye 4-5, na wao wakaibuka washindi na kulitoa kombe la SportPesa Laliga Challenge. Kwa mtiririko kama huu wa mabao, najua ungependa kuona mwenyewe namna ambavyo vijana hawa wa Ulaya walivyofunga mabao haya moja baada ya jingine. Haya basi, kaa kitako na uyafurahie mabao yote matano ya Sevilla FC kwenye mechi hii kali iliyorushwa hewani katika televisheni zaidi ya 30 kote ulimwenguni.
Umejionea mwenyewe mpendwa mtazamaji, na wala usingoje kusimuliwa. Unajua tena simulizi zetu za Uswahilini zinavyopigwa chuku na kuongezwa sukari na chumvi, bizari na kadhalika. Hivyo ndivyo hali halisi ilivyokuwa. Je, unadhani kwamba kikosi chetu cha Simba kilizembea kwenye dakika hizo za mwisho au ilikuwa bahati mbaya tu? Kuwa huru kutuambia hapo penye comments na kuuendeleza mjadala huu. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari murua na moto moto za mechi zote za uzunguni na barani Afrika kama hizi kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu.